CPT, Mungu kwanza. Basi tunamshukuru sana Frateri David Wihanganye kwa tafakari yake nzuri iliyotukumbusha juu ya kumshuhudia Kristo kwa imani na matendo yetu. Nipende kuchukua wasaa huu sasa kumwalika Frateri Herman Philipo aweze kufika na kuwasilisha tafakari yake. Karibu sana.
CPT, Mungu kwanza. Frateri Herman Philipo Misango, Jimbo Katoliki Morogoro. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wasaa huu wa kipekee, kwa zawadi ya uhai na zawadi ya kila mmoja wetu mahali hapa. Tafakari yangu nitapenda imejikita katika umuhimu, faida ya CPT kuwa mahali hapa na faida ya kauli mbiu yao kama mapadri wa kesho. Wapendwa ndugu zangu, uwepo wa CPT mahali hapa umekuwa ni chachu kubwa sana kwetu sisi kuwa miongoni mwa watu ambao hatutaangamia kwa kukosa maarifa. Na haya tunayathibitisha kutoka maandiko matakatifu katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 4 aya ya 6, nayo inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukoswa maarifa. Tunawashukuru sana ndugu zetu CPT, uwepo wenu nyinyi mmetufanya sisi kuwa miongoni mwa watu ambao hatutaangamia kwa kukoswa maarifa. Asanteni sana. Sambamba na shukurani hizo, sitaweza kuelezea mambo yote ambayo wamefundisha CPT, lakini kwa ufupi wake nimeweza kuweka kwa ufupi CPT kama mapadri sisi wa kesho wanatualika tushirikiane na watu, na tukifanya hivyo tutafika mbele. Na huu ni wito wa Mtume Paulo katika waraka kwa Warumi ile sura ya 12 aya ya 4, nayo inasema, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Ndugu zangu, sisi tu wenyewe hatuwezi, lakini tukikubali kwamba Mwenyezi Mungu ametoa karama mbalimbali na tukikubali kuungana nao kwa pamoja, kanisa litafika mbele na kanisa litasonga na mafanikio makubwa katika kanisa. Mwisho, nimeguswa kwa namna ya pekee kabisa na kauli mbiu ya CPT ambayo ni maneno machache aliyoyasema muombezi wa chama hichi cha CPT Thomas More Julai 6 mwaka 1535, ambapo masaa machache kabla ya kuuliwa na Mfalme Henry wa 8 wa Uingereza. Nayo alisema, mimi kumtumikia Kristo ni faida, lakini kwanza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kumbe akili zetu tu hazitoshi pasipo kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi ambao ni walimu wa imani tunahitaji tumtegemee Mwenyezi Mungu kwanza. Kauli mbiu ya CPT iwe dira na mwanga katika maisha yetu. Tukijivuna kwa akili zetu tulizonazo, vijana wanasema hatutatoboa. Lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu CPT, haya mnayoyafanya ndiyo mababa maaskofu, ni ujumbe wao wa Baraza la Maaskofu katika kipindi hichi cha Kwaresima 2024, ambao wamechukua maneno mazuri sana Kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 31, nayo inasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Wapendwa, tungewezaje kupata maarifa haya kama CPT wasingetuongoza? Msichoke, piga, tazama mbele na msonge mbele. Kazi mnayoifanya mababa wanaunga mkono. Ndiyo maana hata mababa wameamua kuchagua kauli mbiu hii kwamba tutawezaje kutoka maneno kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 31. Asanteni sana. Mungu awabariki nyinyi nyote, tutazidi kuombea na zidi na sisi kutuombea. Ikimpendeza Mungu, siku moja tuijongea altare ya Bwana kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa huruma yake. Asanteni sana, Mungu atubariki sote.